Hamjambo wanafunzi wa gredi ya 6, natumai mko buheri wa afya. Karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo tutaendelea na marudio ya mtihani. Kumbuka nakala hii ni nakala ambayo tuliweza kuianza hapo awali. Tuliweza kuanza na swali la kwanza hadi swali la 9. Kwa hivyo kwenye awamu hii tutaweza kufanya marudio kuanzia swali la 10 hadi la 12 ambalo tutaweza kusoma kifungu na kujibu maswali. Basi nawe itabidi uwe makini, manake baada ya kusoma kifungu itakulazimu nawe ujaribu kuyajibu maswali haya. Kwa hivyo nami nikianza, kumbuka nilieleza kwamba ni vyema wakati ambapo unajibu maswali uweze kufuata maagizo. Kwa hivyo nitaanza kwa kusoma maagizo na baada ya maagizo basi nitaanza kusoma kifungu. Natumai utakuwa makini. Basi nikianza, Mchwa aliwaalika wadudu wenzake kwenye karamu ya kufuzu kwa mwanawe. Karamu yenyewe ingefanyika nje ya kichuguu chake palipokuwa na hewa safi. Wadudu warukao, wanaotambaa na wakupaa walialikwa kutoka karibu na mbali. Wote walipokea barua za mwaliko, walifurahi, wakaahidi kufika kwa wakati. Kipepeo alikuwa miongoni mwa waalikwa hawa. Alienda dukani akatafuta vazi maridadi la kuvalia karamuni. Leo watanitambua kuwa mimi ndimi malkia wa urembo. Hata vimulimuli watanionea gere kwa umaridadi wangu, alijisemea huku akiendelea kujipamba. Shughuli hii ilimchukua muda mrefu. Mara ajipake hina hapa na pale, abandike maua kwenye nguo yake, apake wanja na mengine mengi. Hata alipong'oa nanga kuenda shereheni, muda ulikuwa umempa kisogo. Wadudu waliendelea kufurahia sherehe. Walicheza kwa miondoko mbalimbali. Mwishowe walimpongeza mwanawe Mchwa na kujiandaa kuondoka. Kipepeo alipowasili hakuambulia hata makombo. Walibaki wakimhurumia badala ya kuona urembo wake. Kwa hivyo kifungu kinatueleza kwamba wadudu walikuwa wamealikwa kwenye karamu. Kumbuka karamu ile ilikuwa ni karamu ya Mchwa ambayo kwamba mwanawe alikuwa anafuzu. Basi wadudu wote ambao ni wa kutambaa, wale wa kupaa na wale wengine wote walialikwa. Wote walipokea barua zao za mwaliko na wakafurahi. Kama kawaida, ukialikwa mahali utafurahi, manake ni wakati ambapo unaenda kusherekea. Naye kipepeo alikuwa miongoni mwa wale wadudu. Kumbuka kipepeo ni mdudu ambaye ni wa kupaa. Kwa hivyo alienda dukani akatafuta vazi ambalo ni maridadi kweli, ambalo angeweza kuvalia kwenye karamu. Vilevile aliweza kujigamba kwamba wale wadudu wengine watafanya nini? Watamtambua na kusema kwamba watamwonea gere. Kuna neno kumwonea gere, maana ya kuona gere ni sawa na kumwonea wivu. Kwa hivyo alisema kwamba watamwonea wivu, alijisemea huku akiendelea kujipamba. Shughuli hii ilimchukua muda mrefu, manake alianza pake hina hapa na kule, aweze kubandika maua kwenye nguo yake, aweze kupaka wanja na marembo yote ambayo mnayafahamu. Hata alipong'oa kwenda shereheni, muda ulikuwa umempa kisogo, manake ni kwamba alikuwa tayari amechelewa, muda ulikuwa umekwisha. Basi wadudu wengine walienda kusherekea, wakasherekea pale, wakaweza kumpongeza yule mtoto wa mchwa kwa kufuzu. Walipokuwa wakiondoka, naye kipepeo akafanya nini? Akatokea akiwa amekuja maridadi kweli. Tumeambiwa kwamba hakuambulia hata makombo. Neno hakuambulia maanake ni kwamba hakupata chochote. Makombo maanake ni kwamba chakula ambacho kimesalia, chakula ambacho kimeliwa kikabaki. Basi naye hakuweza kupata hata chakula ambacho kilikuwa kimesalia. Basi walibaki wakimhurumia.
Badala ya kuona urembo wake. Kwa hivyo hakuna mdudu yoyote ambaye aliweza kuona urembo ule, manake wote walibaki wakimsikitikia. Maskini amefika kwenye karamu, kisha vyakula vyote vimefanya nini? Vimekwisha. Kwa hivyo natumai imeweza kufahamu kifungu kile, na tutaanza kwa kujibu maswali. Swali la 10. Karamu ingefanyika wapi? Je, karamu ile ingefanyika wapi? A. Shule ya mwanawe mchwa, ndani ya kichuguu, katika uwanja tambarare, ama penye hewa safi. Basi tumeweza kueleza kwamba karamu ile ilikuwa ifanyike nje na wala sio ndani, nje ya kichuguu, sehemu ambayo ilikuwa na hewa safi. Kwa hivyo jibu sahihi pale ni da, ambalo penye hewa safi. Penye hewa safi. Karamu ile ingeweza kufanyika sehemu ambayo ilikuwa na hewa safi. Kisha swali la 11. Maneno watanionea gere kwa urembo yanaonyesha tabia ya kipepeo ya, tuna neno watanionea gere. Kwa hivyo tuna neno kuona gere. Unapomsikia mtu akisema yule anaona gere, wale ni watu watakuonea gere. Je, manake ni ipi? Manake ni kwamba mtu yule ana tabia za a. Uongo, b. Majisifu, c. Ulafi, d. Uchelewaji. Maneno watanionea gere yametumika kuonyesha kwamba kipepeo ni mdudu wa majisifu. Kwa hivyo jibu sahihi ni ba, majisifu. Ni mtu ambaye ni wa kujisifu, kwa hivyo ni mtu wa majisifu. Kisha tupate swali la 12. Funzo linalojitokeza katika kifungu ni kuwa, je, ni funzo lipi ambalo linajitokeza kwenye kifungu ambacho tumekisoma? A. Kujiona bora ni kubaya. B. Wadudu hawakumpenda kipepeo. C. Tusipoteze wakati. D. Urembo una madhara. Je, ni funzo lipi ambalo litajitokeza katika kifungu hiki? Kujiona bora ni kubaya, wadudu hawakumpenda kipepeo, tusipoteze wakati, urembo una madhara. Basi pale kulingana na kifungu tumeelezwa kwamba yule kipepeo aliweza kumaliza muda zaidi, manake aliweza kutumia urembo na baadaye akakosa sherehe. Na mbali na kukosa sherehe, vile vile alikosa chakula. Kwa hivyo tutasema kwamba urembo una madhara. Wakati ambapo wewe unafikiri unafanya ule urembo, kumbuka pia una madhara yake. Kwa hivyo tutasema urembo una madhara. Jibu sahihi ni da. Urembo una madhara. Kisha tuna jibu la ambalo limetueleza kwamba kujiona bora ni kubaya. Kujiona bora sio kubaya, maana yake ni kwamba ni vyema ujione wewe ni bora ili uweze kuwa bora, ili mtu mwingine ama watu wengine waweze kufanya nini? Kukutambua. Kwa hivyo neno la kujiona bora halina ubaya wowote, maana yake ni kwamba wakati ambapo unajiona bora, vile vile utaweza kujitambua na vile vile watu wengine wataweza kukutambua. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumeweza kuendelea na marudio ya mtihani kuanzia swali la 10 hadi la 12. Basi nami ningependa kukuambia kwamba usikose kuungana nasi, manake tutaweza kuendelea na marudio haya kuanzia swali la 13 kuendelea mbele. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza, uwe na wakati mwema.